Inasema Waislamu makafiri.
Na grupu ya pili, na nikasema mimi ni na wewe ni.
Muislamu hiyo hivyo tunasemaga
Mimi sijasema, wewe ndio useme.
makafiri, kafiri, makafiri.
Sasa uliza swali.
Swali iko hapa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu kama sio Muislamu ni kafiri, sio ndio?
Ndio.
Si ni kweli?
Ehe.
6:14 haraka haraka.
Si najua unaenda huko, kwani mimi sijui?
6:14.
Nenda hiyo 6:14 Qur'ani. Wewe yaani wewe unamtega mimi. Wewe ukimtega huna bahati. 6:14 nenda.
Inasema mwalimu, je, sema je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Ehe. Na ndio. Aha. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema. Ehe. Mpe sasa. Twende hiyo.
Wakati Nabii Muhammad anaambiwa asilimu,
Sallallahu, kwanza ukisema Muhammad, sema sallallahu alaihi wasallam.
hiyo itaongezea, haijaandikwa hivyo.
Haijaandikwa?
Sioni hapa kwa hii aya, kwa hii aya harakisha.
Nikuonyeshe. Iko. Iko. Aya, maliza hiyo kwanza swali lako.
Onyesha hiyo kwanza.
Nikuonyeshe hiyo kwanza. Sura ya 33 yake 56.
Kwa hii aya taalamu.
Mpe, wewe unabahatisha, wewe unafikiri mimi nabahatisha. Sura ya 33 aya yake 56. Eti haijaandikwa. Lazima uongeze hiyo. Twende huko. Anauliza Muhammad sasa.
Inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu anateremshia rehema mtume na malaika wake wanaomwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam na malaika zake wanamwombea dua. Ndio.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii yafundishwa haya na mtume,
Enyi Waislamu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tufanyeje?
msalieni mtume, msalieni mtume.
Mpe sasa, ndio tunasema sallallahu alaihi wasallam. Umeiona hiyo?
Sawa, uganisha kama gari la moshi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Uganisha kabisa kama gari la moshi.
Hebu tulia hapo hapo. Ndio nikakwambia ukimtaja kidume usemeje?
Kwa hivyo hii aya bado iko na majibu yake mahali pengine.
Yaani hiyo ishakauka.
Sawa?
Ukimtaja mtume sema sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo sio hoja yako. Hiyo sio hoja kwangu.
Baada ya kuipata si hoja. Wewe ulikuwa unauliza iko ama haiko.
Hapa
Baada ya kuipata sasa si hoja. Lalamika sasa katika aya hiyo.
kwa sababu Imam 14 hakuna swali hiyo majina unaongezea, lakini hakuna haja tushinde hapo.
Naam.
Swali iko hapa.
Uliza sasa.
Mahali tulikuwa tumesema kuna grupu mbili, Waislamu na makafiri.
Ndio. Aha. Naam.
Na nikasema kama ukaniambia kama mtu sio Muislamu ni makafiri.
Ndio.
Wewe mwenyewe ukaniambia hivyo.
Sio mimi nikakwambia.
Qur'ani ikasema hivyo.
Hata wewe mwenyewe umetaja.
Sawa, Qur'ani yenyewe ikasema hivyo.
Ndio.
Ati mtu kama sio Muislamu ni kafiri.
Naam. Naam.
Na Qur'ani na pia Nabii Muhammad asilimu.
Aha. Naam.
Wakaambia kwa sababu
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Sasa unakuita nani siku hizi?
mimi naitwa Kariuki.
Kariuki, karibu sana katika mkutano.
Asante sana mwalimu.
Bwana Kariuki, mimi ni Muislamu na wewe ni
Mimi ni Mkristo, wewe Muislamu dhehebu gani?
dhehebu mimi sina.
Huna dhehebu lolote. Kwa hivyo hujui kama wewe ni Sunni, kama ni Shia, kama
Mimi ninapojua mimi Qur'an sura ya 3 aya ya 85. Ninavyojua mimi sasa.
Okay.
Mtasome. Kariuki imeingia na moto. Na mimi pia nina moto. Twende katika sura ya 5 aya yake ya 80, sura ya 5, sura ya 3 aya yake ya 85. Wacha amuulize mchungaji kwanza yule apate ufafanuzi, maana leo ameingia katika mdomo wa mamba. Twende katika maeneo hayo.
Inasema mwalimu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa.
Aha. Ndio. Naye mpe hapa imetajwa dini ama dhehebu,
Umetaja dini.
na mimi ni na wewe ni,
Muislamu, Mkristo.
na nikiamua niende huko ninakoenda na utafika.
Okay, asante.
La, ngoja kwanza.
Aha.
Mimi Uislamu ndio dini
Dini yako wewe mwenyewe, dini yako.
yangu mimi kabisa.
Kwa sio ya Mungu ni yako.
Kwani Mungu kawapa akina nani?
Oh, Uislamu dini yako, endelea.
Ngoja kwanza, nataka tuelewane ili tunakwenda tusikiliane. Mimi Uislamu ni dini yangu kwa sababu Mungu kafanyaje?
Wewe ni Muislamu.
Mungu ndio kanipatia kabisa.
Umepewa na Mungu. Okay.
Wewe dini yako ni
Nimesema mimi Mkristo.
umepewa na Mungu hiyo?
Yeah?
Umepewa na Mungu?
Hiyo dini tutajua kimaandiko pole pole.
Twende andiko toa.
Hiyo sasa ni introduction. Wewe ni Muislamu, si ndio?
Ndio.
Asante. Hebu somewa Qur'ani 62 64 verses 2.
Haya, yaani leo nyinyi mtaisoma Qur'ani hiyo. Lakini cha ajabu hata mkisoma ni kupindua tu. Chini juu juu chini. Hakuna mahali mtafika. Hakuna mahali mtakamata. Soma aya hiyo.
Inasema mwalimu,
Ndio.
wamevifanya viapo vyao.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote, na kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Aha. Ndio. Aha. Aya hiyo. Hii aya hii msomaji wangu, aya hii aliyotoa huyu, hii aya hii kaitoa yeye.
Na anaipenda.
Na kaitoa
Anaipenda, si mara ya kwanza.
mpe aifanyie ufafanuzi. Lakini aya hii umeitoa wewe. Twende tu katika lengo lako.
Sawa mwalimu. Sasa mwalimu nakuuliza hivi.
Ndio.
Kati yako na mimi nani afaa kusilimu?
Sasa kati yangu mimi na wewe, nani anafaa kusilimu? Kwanza kabla ya kusilimu, Waislamu mkono juu. Aya ametoa mwenyewe. Mashallah. Tuteremshe. Rudia sasa aya. Ametoa mwenyewe, sio mimi. Ehe.
Suratul Taghabun.
Rudia. Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote, na kuna wengine wenu ni makafiri.
Ndio. Hebu nyosha. Waislamu mkono juu. Teremsheni. Hawa wale jamaa zetu wengine, nyosheni mkono. Si unaona hawanyoshi? Hawanyoshi. Aya hii ameitoa mwenyewe. Kuna wengine wenu Waislamu na wengine ni aya jamaa zetu, nyosheni mkono.
Makafiri.
Unaona? Sitaki kutoa aya namna hii. Hebu mpe sasa maiki aulize swali kupitia aya hii.
Kwa hivyo sasa wewe ni mwalimu sasa nakuuliza.
Ndio.
Kati yangu na wewe nani anafaa kuambiwa asilimu?
Kati yangu mimi Muislamu sio? Na wewe nani?
Hiyo tu nataka kusema.
Mimi sisemi.
Aya imesema ndio mimi ndiye nimeitoa mwenyewe.
Aya hiyo wewe ndio umetoa. Umetoa vipengele vingapi ama watu wangapi?
Iko na vipengele mbili.
Wa kwanza ni
Ikasema wengine wenu ni Waislamu na wengine ni makafiri.
na wengine, na mimi ni na wewe ni inna lillahi.
Wewe umesema ni Muislamu. Kwa hivyo tu nataka kusema.
Ndio maana sitaki kutoa aya hii.
Swali kwako.
Uliza sasa.
Sawa, swali kwako.
Ndio.
Kati yangu mimi na wewe nani anafaa kuambiwa asilimu?
Ni wewe.
Kwa sababu mimi si.
Si Muislamu.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo kama mimi si Muislamu ni sema wewe pia sema.
Wewe sijataja. Taja wewe.
Yeah?
Wewe taja.
Imesema kafiri, makafiri.
Kumbe wewe ni
Imesema makafiri, si ndio aya inasema?
wewe ndio nasema sasa. Aya inasema wewe ndio unainukuu aya sasa.
Aya imesema. Si ndio?
Baada ya kuinukuu mimi ni na wewe ni
Wewe Muislamu, mimi si Muislamu. Yeye imesema makafiri. Yeah? Kwa hivyo usijakae, tuende pole pole mwalimu.
twende. Aha.
Kwa hivyo kati yangu mimi na wewe nani afaa kuambiwa asilimu?
Na yule ambaye si Muislamu.
Kwa hivyo kama si Muislamu ni kafiri, si ndio?
Wewe taja. Wewe ndio umetaja.
Ni kafiri, si ndio? Aya imesema.
Wewe ndio umetaja.
Aya imesema ni makafiri.
Mbona usiniweke maneno?
Asante.
Swali lako sasa.
Swali yangu iko hapa.
Ndio.
Kwa hivyo wale wengine wasio Waislamu ni makafiri, si sawa?
Wewe si umenukuu.
Ambao wanaambiwa asilimu.
Ushasema.
Ndio, wanaambiwa asilimu na sio Waislamu ni makafiri, si ndio?
Swali lako sasa. Swali lako gani?
Kwanza kubali tuweze kuelewana.
Mimi tushaelewana kwamba kumbe aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwa hivyo wale wengine
Si ni kweli?
na usiongezee maneno.
Siongezi.
Ndio nakuuliza
Kumbe huyu Mungu ametuweka grupu ngapi?
mbili.
Grupu ya kwanza ni na grupu ya pili, na nikasema mimi ni na wewe ni.
Inasema Waislamu makafiri. Muislamu. Hiyo hivyo tunasemaga.
Mimi sijasema, wewe ndio useme.
Makafiri, kafiri, makafiri.
Sasa uliza swali.
Swali iko hapa. Kwa hivyo mtu kama sio Muislamu ni kafiri.
Ndio.
Sio ndio, si ni kweli?
Ndio. Ehe.
6:14 haraka haraka.
Si mnajua unaenda huko, kwani mimi sijui?
6:14.
Nenda hiyo 6:14 Qur'ani. Wewe yaani wewe unanitega mimi. Wewe ukimtega huna bahati. 6:14 nenda.
Inasema mwalimu, je, sema je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Ehe. Na ndio. Aha. Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema. Ehe. Mpe sasa. Twende hiyo.
Wakati Nabii Muhammad anaambiwa asilimu,
Sallallahu, kwanza ukisema Muhammad, sema sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo utaongezea, haijaandikwa hivyo.
Haijaandikwa?
Sioni.
Nikuonyeshe.
Hapa kwa hii aya.
Iko.
Kwa hii aya.
Iko.
Harakisha.
Aya, maliza hiyo kwanza swali lako.
Onyesha hiyo kwanza.
Nikuonyeshe hiyo kwanza. Sura ya 33 yake 56.
Kwa hii aya tawala.
Mpe, wewe unabahatisha, wewe unafikiri mimi nabahatisha. Sura ya 33 aya yake 56. Eti haijaandikwa. Lazima uongeze hiyo. Twende huko. Anauliza Muhammad sasa.
Inasema mwalimu, hakika Mwenyezi Mungu anateremshia rehema mtume na malaika wake wanaomwombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam na malaika zake wanamwombea dua. Ndio.
Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya fundisho haya na mtume,
Enyi Waislamu, naam, naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tufanyeje?
msalieni mtume, msalieni mtume.
Mpe sasa, ndio tunasema sallallahu alaihi wasallam. Umeiona hiyo?
Sawa, ugandisha kama gari la moshi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ugandisha kabisa kama gari la moshi.
Hebu tulia hapo hapo. Ndio nikakwambia ukimtaja kidume usemeje?
Kwa hivyo hii aya bado iko na majibu yake mahali pengine.
Yaani hiyo ishakauka.
Sawa?
Ukimtaja mtume sema sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo sio hoja kwangu. Hiyo sio hoja kwangu.
Baada ya kuipata si hoja. Wewe ulikuwa unauliza iko ama haiko.
Hapa
Baada ya kuipata sasa si hoja. Lalamika sasa katika aya hiyo.
kwa sababu Imam 14 hakuna swali hiyo majina unaongezea, lakini hakuna haja tushinde hapo.
Naam.
Swali iko hapa.
Uliza sasa.
Maana tulikuwa tumesema kuna grupu mbili, Waislamu na makafiri.
Ndio. Naam.
Na nikasema kama ukaniambia kama mimi sio Muislamu ni mkafiri.
Ndio.
Wewe mwenyewe ukaniambia hivyo.
Sio mimi nitakwambia.
Qur'ani ikasema hivyo.
Hata wewe mwenyewe umetaja.
Sawa, Qur'ani yenyewe ikasema hivyo.
Ndio.
Ati mtu kama sio Muislamu ni kafiri.
Naam. Naam.
Na Qur'ani na pia Nabii Muhammad asilimu.
Aha. Naam.
Wakati kabla hajakuwa asilimu alikuwa dini gani?
Naam.
Usitoroke.
Kweli umeuliza.
Usitoroke.
Umeuliza alikuwa dini?
Dini gani?
Mpe sasa. Qur'ani sura ya 30 aya ya 30. Dini yake ilikuwa gani? Wewe unatutega sisi.
30:30 Qur'ani inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Qur'ani wewe tabia. Ehe. Allah anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ndio.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu.
Ehe.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu ndio.
Inasema mwalimu, hakuna tofauti, hakuna mabadiliko kwa maumbile ya binadamu.
Maliza. Hakuna mabadiliko. Asante.
Inasema mwalimu,
Yaani huko hujafungua ndio maana unapata tabu. Fungua wewe. Jamani.
inasema mwalimu, hakuna
Ndio. Na ehe.
mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Asante.
Hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Hii ndio dini ya haki. Hawajui. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Kaa na maiki msemaji. Hapa tunawafahamisha ndugu zetu, ukafiri kwanza ni sifa, na hauwezi kuwa na ukafiri mpaka uwe na sifa fulani. Hasa kuna sifa Bwana Mtume hakuwa nazo, hawezi kuingia katika ukafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangia azaliwe na mama yake hajawahi kuabudia sanamu, hajawahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyu anabaki Muislamu wa asili kwa sababu watu wote waliingia dini moja ya Kiislamu. Ameambiwa awe wa kwanza wa kujisalimisha, sio kushikiwa shahada. Wewe ukisilimu sasa hivi, ukitaka kusilimu tunakuambia sema ashahadu. Mtume hajaambiwa kwa sababu hajawahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hii sifa ya ukafiri inapatikana baada ya watu kutamka maneno. Qur'an sura ya 19 aya yake ya 33. Twende katika 88. Hapa ndio inatakiwa watu wajichunge na haya maneno ili wasiingie katika kitengo cha ukafiri. Sura ya 19 aya yake ya 88.
19 inasema mwalimu, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Changamka wewe. Ndio. Subiri hapo hapo. Kuna maneno makafiri wanasema, na wasingemsema maneno haya wasingeingia katika sifa ya ukafiri. Na Mtume hajawahi kusema maneno hayo kwamba Mungu ana mtoto. Hawa ni makafiri wanatamka, na wasingetamka hivyo wasingekuwa na sifa ya ukafiri. Teremka.
Inasema mwalimu, bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio, bila shaka. Asante kabisa kwa kusema hivyo. Kwa hiyo Sifa ya ukafiri ni watu wanajipa wenyewe. Kwanza ukiabudia sanamu, ukiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ndio unaingia katika ukafiri. Ndio maana sisi Waislamu, baba akiwa ni Muislamu, mama ni Muislamu, hutamkishwi shahada. Ukizaliwa wewe tayari ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu.
Lakini ukiwa na hizi sifa sasa za kutamka kwamba Mungu ako na mtoto, na sifa nyingine ambayo ni mbaya zaidi, Qur'ani sura ya 5 aya 72, ukitamka tu hayo tayari unaingia mwenyewe moja kwa moja kwa ukafiri. Kwa hiyo ukitamka maneno hayo ukiwa unataka kuwa Muislamu lazima usilimu. Lakini ikiwa huna hizo, ndio maana Muislamu akizaliwa baba Muislamu, mama ni Muislamu, hakuna kutamka shahada, kwa sababu tayari wameingia katika mila ya nani? Ya Ibrahimu. Maneno gani mengine? Twende.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ndio. Wengine wao ndio. Subiri, ukafiri mwingine huu. Bwana Mtume tangia atoke katika tumbo la mama yake hajawahi kusema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo sifa ya ukafiri hana. Wale wanaingia katika sifa hizo wametamka maneno haya kwamba Mungu ako na mtoto, na wale wanaabudia masanamu. Sura ya 73 hapo hapo.
73.
Hapo hapo ukisema maneno hayo tayari wewe umeingia katika ukafiri.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Wengine hao ndio. Subiri tena, kuna grupu lingine. Ukisema Mungu ni watatu wako katika nafsi moja, tayari nayo ni kafiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutamka maneno hayo. Kwa hiyo alizaliwa akiwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'an. Sasa wewe ikiwa ushasema Yesu ni Mungu, tukikuuliza hapo utasema Yesu ni Mungu. Ukiulizwa sema useme Mungu ako na mtoto. Ukiulizwa tena ukasema Mungu ni mmoja katika watatu. Sasa wewe unaingia katika sifa ya ukafiri. Kwa hiyo ukitaka kuwa Muislamu lazima utamke shahada, ujitakase kwanza kwa maneno machafu uliyokuwa ukizungumza, kisha ukiri kwa moyo na utamke kwa ulimi. Ukishatamka maneno haya tayari wewe ni nani? Ni Muislamu. Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.